Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, nataka kuwajulisha juu ya hiyo klipu iliyoletwa sasa hivi. Wallahi yanisikitisha hiyo klipu. Maneno yanayotolewa hayana msingi kabisa. Sisi twajua hapo pahali hiyo madrasa na hiyo msikiti tumeisimamia kwa muda mrefu. Tumejenga vilasi, tumejenga mpaka dining room, tumejenga jiko. Maji yapelekwa kila ikipungua yapelekwa, kuna malori. Hata mimi mara nyingine hutoa picha kuonesha malori yapelekwa kule kusaidia katika maji, mambo ya maji. Lakini nasikitisha, mtu anakuja kwa sababu zake ambazo hatuzijui, hazifahamiki, anasema maji wanakwenda mbali.
Maji ndio tatizo moja kubwa sana ambalo kwamba tunalipata hapa. Sasa hilo hatuwezi kuwa, lakini kuna bwana mwingine alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ambarikie, amfungulie mlango wa khairi, Sheikh Jamali. Yeye ana Jumamosi, Jumapili huwalisha hawa watoto angalau wawe ni wenye kwa kitoka makwao huwa wametoka saa nyingine na njaa, hali dhaifu na masafa marefu kutembea. Sasa ile kwamba wakae mpaka saa kuendelea kusoma, akawekea tabaruku ya chakula. Na hii si kwamba ni yeye, na yoyote yuko huru kuleta chochote anachokitaka hapa. Msikiti wetu uko huru na madrasa yetu iko huru, chochote unachokitaka wewe ni mwenye kukileta ili kuwanufaisha, ikiwa ni nguo, ikiwa ni chakula, ikiwa ni kingine, utakuwa umewasitiri hawa watoto. Mtawaona kwenye video ambao kwamba atawarekodi wako katika harakati sahihi, pia watakuwa hivi sasa pia watapata tabaruku ya chakula kwa saa 7 wa baadaye inshallah. La hii kwa hivyo kama alivyosema ndugu yangu huyu Sheikh Abu Shuraim, yeye ni mwanaharakati sana, siku nyingi namsikia, hatujakutana, lakini leo alhamdulillah tumekutana, na hii ni fadhila yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu mlioko sehemu yoyote, tembeleeni, tembeleeni huko mashamba, tuuinue Uislamu, na hakuna mwenye kuinua Uislamu isipokuwa ni mimi na wewe.
Jambo la kwanza napenda niseme ya kwamba sisi huwa hatuendi kwenye kijiji chochote au kwenye madrasa yoyote au msikiti wowote au mahali popote, hatuendi kupeleka ufadhili ila baada ya sisi kutumiwa ufadhili na mfadhili na kutuambia fikisheni amana kama hii katika maeneo moja, katika maeneo kama hayo. Jambo la pili pia huwa ufadhili kama ule hatupeleki, hata akasema ule mfadhili upeleke madrasa, hatupeleki madrasa, upelekeni kwenye kijiji, hatupeleki, ila baada ya kuzungumza na muwakilishi wetu anayeishi katika maeneo kama yale. Ikiwa ni Tana River, tuna wawakilishi wetu kule, tunazungumza na wao, tuwaambia hakikisheni kuwa mmepata mahali ambapo panahitaji ufadhili kama huu. Ikiwa maeneo ya Kaloleni kama vile tulivyofanya katika msikiti huu ambao kama nyinyi mwauzungumzia, hali kadhalika tulizungumza na muwakilishi wetu ahakikishe kuwa msikiti kama huu au madrasa kama hii au kijiji kama hiki kinahitaji ufadhili ule ambao kwamba tutataka kupeleka. Na baada hapo haitoshi, watamwambia mwakilishi wetu kama yule azungumze na mwakilishi wa ile madrasa au msimamizi wa ile madrasa, au ikiwa ni kijiji au ikiwa ni skuli au ikiwa ni msikiti, watamwambia mwakilishi wetu, wewe ushahakikisha hilo, kuna shida pale, lakini pia zungumza na msimamizi wa pale, akikuhakikishia kuwa huu ufadhili wanaohitaji, ndipo hapo Abu Shuraim atafunga safari alete ufadhili kama huo. Na hivi ndivyo nilivyofanya mimi. Sikuamka tu mimi nikaenda na malengo yangu. La, malengo yangu ni haya: kutaka kutimiza ombi la yule mfadhili, la pili kutaka kutimiza ombi la yule mwakilishi wenu aliosema kwa hapa pahitaji maji, sisi hatuna maji, wanalia. Sababu ni hizo mbili.
Maji ndio tatizo moja kubwa sana ambalo kwamba tunalipata hapa, tatizo la maji. Maji ndio tatizo moja kubwa sana ambalo kwamba tunalipata hapa.
Na sababu nyingine inayotufanya tufike pale mahali kwenda kusaidia huwa ni watu wenyewe hutoa video haswa wakatuita, Abu Shuraim, tafadhali njoo bwana, huku kuna shida ya maji, kuna hivi hutoa. Nafikiri hata leo nimerusha video moja ya kutoka kipindi na kuna video nyingine nyingi nimetumiwa, watu watuita kwenye markazi zao, bali kuna marakizi haswa, kuna vituo vimejengwa na wafadhili. Wafadhili wasema wazi wazi, sisi kazi yetu ni kujenga, lakini masala ya kusimamia Tafuteni mtoto asimamie. Kwa hivyo kuna marakizi hivi sasa kibao kule tumeziona hazina wasimamizi. Ni kweli zimejengwa na watu ambao kwamba wana ikhlas, lakini wakasema kumaintain hatuwezi, yani kuendeleza. Sasa wanatuita sisi kwenda kuombewa. Kwa hivyo kusema kweli, na maombi ni mingi, hata imefika daraja hivi sasa mpaka mmetoa video juzi, imesema jamaa, maombi yenu hatuwezi kuyatekeleza yote, kwa hivyo tuweni na subra. Yote ni hii ni kuonesha kwa sisi hatujipeleki, bali twaitwa, twasukumwa na wafadhili kupelekwa, na huku wenye kuhitajia wanatuita. Hatuwezi kwenda mahali ambapo kwamba hapahitajiki, sisi ndo wakati kuna sehemu nyingi watu wahitajia. Ama kuhusu nguruwe, nguruwe nilimuona mimi kwa jicho langu na nikawauliza vijana pale, wakasema huyu ni nguruwe. Nilikuwa naogopa mimi kufika karibu kwa sababu naona labda ni mnyama mkali. Nilimfananisha na mnyama ambaye sana humuona kwenye TV, yani kwenye media akipigana na simba. Nilipofika karibu nikahakikisha ni nguruwe, na sijasema nimemuona akinwa maji, ala. Nimesema tu ikisha kuwa yeye yuko katika maeneo kama haya na yuala manyasi ya maeneo kama haya, bila shaka kukiwa na mto pia atakuwa yuona maji kupitia mto huo. Na alivyosema ustadhi ni kuwa hakuna maji, maji yako katika maeneo ya mbali kwenye huo mto, labda ni mto ama kidimbwi, kitu kama hivyo. Basi nikasema itakuwa mto huo huo ambao kwamba hawa waenda kuchukua maji kwa vile hawana maji, kulingamana na kauli ya shekhe wa pale na ustadhi wa pale na imamu wa pale. Nikasema basi itakuwa ni maji hayo hayo ndio wanaokunywa yule nguruwe. Ni hivyo tu, ni hivyo. Sijamuona mimi, sijasema, ni clip ziko. Uzuri wake ni kwa clip alhamdulillah ziko, na hii ndio sababu ya sisi huwa turekodi hivi vitu. Moja katika sababu pia ni kutaka, moja katika sababu ni kama hivi, kutaka kuthibitisha kuwa mambo yalienda vipi, hayakwenda vipi.